Wanyama hatuwatumii tena kwa sababu Yesu kaja. Nakubaliana na wewe, ni maandiko haya. Haya, anasema na kila kuhani kusimama kila siku kufanya ibada za kutoa dhabihu zile zile ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo milele, alikaa mkono wa kuume. Kwa Yesu alitoa dhabihu moja inayodumu milele, amekaa mkono wa kuume. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe chini ya miguu yake, maana kwa toleo moja amewakamilisha watu hao hata milele waliotakaswa. Ni ishu ya dhambi, na Roho Mtakatifu naye anashuhudia. Mimi IPM siwezi kupinga kitu ambacho hadi Roho Mtakatifu anashuhudia, kwa maana baada ya hayo anasema hili ndo agano nitakalo agana na asema Bwana, nitatia sheria yangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anena dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Hiyo ni Waibrania sura ya 10 mpaka mstari wa 17. Sasa brother, mi sijaiambia dunia ichinje kwa ajili ya dhambi. Mi sijaiambia dunia ichinje kwa ajili ya kuomba utakaso. Mi sijaiambia dunia ichinje kwa ajili ya makosa ya dhambi. Hapana, nimewaambia jamani, tuchinjeni, tuombe baraka kama baba yetu wa imani Ibrahimu alivyoomba baraka juu ya anachinja. Luka 22:7. Ikafika sikukuu ya kuchinja iitwayo Pasaka, ambayo ilimpasa Yesu kuchinja. Yesu akachinja, akawatuma Petro na Yohana, akawaambia, andaeni sadaka tupate kuila. Kwa hiyo kumbe neno sadaka ni kuchinja. Yesu anachinja, Luka 22:7. Sasa mi IPM nikichinja kuna ubaya gani? Oh, unaidharau damu ya Yesu. Jamani, sijasema tunachinja kwa ajili ya dhambi. Dhambi tayari ilishashughulikiwa na mwili wa nani? Mwili wa Yesu. Si tunachinja kwa ajili ya kuomba baraka. Nyama ni nzuri, yatima kila nyama anafurahi, roho yake inakunjuka. Unaona, roho yake ikikunjuka, akikutamkia maneno pale, mambo yanafanikiwa. Masikini ukimpa nyama, roho inakunjuka. Kwa nini unafikiri ni nyama? Nyama ina nguvu baba, nyama eh. Sasa watu hawaelewi, wananiwekea maneno mdomoni. Oh, IPM anawaambia watu wachinje, anamdharau Yesu. IPM anawaambia watu wachinje, anadharau damu ya Yesu. Siwezi mimi kuidharau damu ya Yesu kwa sababu ilinanena mema kwa ajili ya dhambi zangu, ndio iliyonitakasa, ndio iliyonisafisha. Siwezi kuidharau, lakini kwa sababu watu wameamua kukuchukia, hawataki kusikiliza unachokiongea, basi ubishi ndio umekuwa sehemu ya maisha yao, kwa sababu kuchinja brother, kulikuwa kuna maana nyingi. Ukisoma maandiko, kuna sadaka ya kuchinja ya amani, kuna sadaka ya kuchinjwa ya kuteketezwa, kuna sadaka ya kuchinjwa ya dhambi, kuna sadaka ya baraka, kuna sadaka ya magonjwa. Yaani watu walikuwa wanatoa sadaka kwa mambo mbalimbali. Mimi IPM natoa sadaka sio kwa sababu ya dhambi, kuomba baraka kwa Mungu, mambo yangu yafunguke ya uchumi. Tumefanya hivyo, tumeona matendo. Tumefanya hivyo, watu wanafanikiwa kweli. Tumefanya hivyo, watu wananisumbua kwenye simu mpaka matapeli na wao wamepata fursa sasa hivi, na wao wanatumia jina langu. Kwa nini? Kwa sababu matokeo yanaonekana. Kwa hiyo yangu yalikuwa ni hayo, Chris.
Asante Pastor.
Shukrani. Ehe, hayo yalikuwa ni majibu ya kaka Chris. Naamini na wewe pia ambao unafuatilia kuna kitu umekipata hapo, na Mungu wa mbinguni akubariki. Kama hujafollow akaunti yangu umefanya makosa. Hii ndo akaunti ya IPM, usitapeliwe. Hii ndo akaunti yangu, follow sasa hivi, na Mungu wa mbinguni akubariki. Bwana Ali, karibu. Ali Mazengo.
Asante. Mimi nilikuwa nina swali hapo.
Karibu Bwana Ali.
Asante. Sasa katika swala la uchinjaji, katika hivyo wanyama uliowaweka wanne, kama mtu ana uwezo wa kuchinja katika hao wanyama wanne, hali duni, anafanyaje?
Anavuta subira,
Eh?
anavuta subira. Mungu akimjalia anafanya, kwa sababu sio ya lazima, sio ya pupa. Unavuta subira, Mungu akikubariki unafanya.
Amina. Ni hilo tu, mimi mengine nasikiliza.
Haya, asante. Hivi nani Bonevento, Bonaventure umeongea? Karibu Bonaventure. Bonaventure.